Hatua ya serikali ya awamu ya sita ambayo imefanya ikiwemo ni uwekezaji ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Labda hili unapenda kulizungumziaje?
Naam. Mimi naomba ili nilizungumzie kwa uchache kabisa.
Ndio.
Kwamba ungekuwa pale bungeni na ungepiga ndio.
Labda nikuhakikishie, labda nikuhakikishie hivi, wewe katika nyumba, wewe baba
Yaani kwa mfano ndo ungekuwa bungeni pale wewe.
Eh.
unategemea kwenye nyumba hivi, unaweza ukaitumbukiza familia yako kwenye bahari kweli kabisa? Inawezekana? Kitu kiwezekana. Mimi nina kauli moja tu ninasema, ukiona jambo wapinzani wanalipigia kelele sana, mimi natamani nimwambie, nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, fanya hilo, fanya.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona wanalipigia kelele hilo, rais fanya.
Mm. Mhm.
Ukiona unafanya jambo kubwa la kitaifa alafu vyama vya upinzani vimenyamaza vyote, rais acha.
Mm.
Acha kwanza hilo jambo afu rudia tena.
Mm. Mhm.
Eh?
Ukiona unafanya jambo, kwa sababu unajua siasa ni mchezo wa kutegeana, eh?
Mm. Mm.
Uende upigwe afu tupate pa kusema. Sasa kama wewe kweli unaamini mimi natakiwa niende pale afu nipigwe afu upate wewe kukaa kwenye majukwaa ukasema, kwa nini uniachi nikatumbukia?
Mm.
Yaani nilipolianza tu umeanza na kelele nyingi. Yaani ni kwamba kwa ile tafsiri tu ya vyama vya upinzani vilivyoanza kupiga tu kelele, mimi ningepata fursa nikamwambia Mheshimiwa Rais, ili fanya, ili usiache, ili fanya, kwa sababu wameshaona baadaye utawapiga nalo hili.
Mm. Mm.
Lakini kama walikuwa wamefanya upembuzi wao wakagundua kwamba kuna mahali sisi tunakwenda kuanguka kama serikali kwa kumpa yule mwekezaji katika ile bandari, wanatakiwa wanyamaze ili tutumbukie kwanza, alafu wasimame kwenye majukwaa wapate pa kutusemea na wananchi waone.
Mm. Mm.
Lakini ukiona umeanza tu na wakaanza kulalamika, wakaanza kupiga kelele, Mheshimiwa Rais, hilo usirudi nyuma, nenda.
Mm.
Hili jambo la mafanikio, ndio maana wanajua sasa utakuja kuwapiga nalo huku mbele.
Huo ndo msimamo wa Mstahiki Meya
Eh.
Yes.
kuhusu swala zima la uwekezaji.
Lakini kubwa la mwisho kabisa, wananchi wengi huku mtaani ambao wanakaa hata hiyo katiba hawajawahi kuiona wala hawana.
Ehe. Mm. Na huo mkataba ndo kabisa.
Mm.
Huo mkataba hawajawahi kuiona kabisa kabisa, hawajawahi kuona na wala hawana. Kwa hiyo mimi nitumie tu fursa hii kwamba tujitahidi kama tunaweza.
Mm.
Mimi niombe tu serikali ule mkataba kwanza utafsiri kwa lugha ya Kiswahili, alafu wananchi wapate nakala hata kwa njia ya mitandao.
Mhm.